Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa sababu yeye ndo ambaye anatupa afya, anayetupa uzima. Inakuwa imekaa vizuri. Karibu sana msikilizaji wa Nuru FM 93.5, karibu katika kipindi cha Ni Wakati Wako, kipindi hiki ambacho huwa kinahusika katika masuala mazima ya kiafya, na humu huwa tunaleta wataalamu ambao wao wanakuja kutupatia elimu, lakini pia kutubadilisha ile mitazamo yetu na kutambua namna gani ugonjwa fulani unatibiwa namna gani na vitu gani vya kuepuka. Basi hiyo inakuwa imekaa vizuri. Mimi naitwa Fabiola Bosco, nitakuwa naye mpaka 1 kamili za jioni. Kikubwa kwako ni kushikana na mimi mpaka ile mida ya saa 1 kamili kupitia 0766744292. Unaweza ukatuma ujumbe wako na mimi nikausoma, lakini pia unaweza ukapiga simu yako hapo baadaye. Nitaruhusu simu kama mbili tatu ili tuweze kuzungumza na wewe msikilizaji wangu kupitia 0735 018440, 0735 018440. Na kama ilivyo kawaida kwetu huwa tunawaletea wataalamu humu ndani ama madaktari ambao wanatufafanulia vitu mbalimbali, lakini kwa siku ya leo tumekuandalia mada kuhusiana na ugonjwa wa presha ya kupanda, na humu ndani tutakuwa na Dr.
Naam.
Abubakar kutoka kituo kimoja kinaitwa Abuba Herbal Clinic, ambaye tutazungumza naye mwanzo mpaka mwisho, lakini yeye atatufafanulia kuhusiana na mambo ya presha kupanda na mambo mengine kama hayo. Karibu sana. Namba yangu ya kutuma ujumbe ni 0766744292 kwa swali lolote linalohusiana na presha kupanda. Na kama nilivyokujuza, nipo na daktari mundani. Habari za wakati huu?
E Bwana, tunashukuru Mungu. Ni wazima wa afya na tunaendelea kupambana na Watanzania wenzetu.
Yeah.
Ya kikubwa afya zikae salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za ulikotoka?
E Bwana, nashukuru sana Mungu. Naam.
Daktari, kwa leo tumesema kwamba tunazungumza kuhusiana na presha ya kupanda.
Naam.
Kwa namna gani mtu atatambua presha ya kupanda?
Naam, asante sana. Kwanza kabisa kama alivyonitambulisha ni Dr. Abubakari. Naam, kutoka katika kituo cha Abuba Herbal Clinic. Naam, ni vizuri tukaenda moja kwa moja kwenye mada yetu kama ilivyo, ambayo tunazungumzia pressure ya kupanda ambayo kitaalam tunasema hypertension. Naam, hypertension yenyewe au pressure ya kupanda, mwanzo kabisa tunasema mtu anatakiwa ajue kwanza. Tunasema kwa kawaida pressure ni mgandamizo, yaani ni nguvu ambayo inaifanya damu iweze kutembea. Sasa ile nguvu ndio tunasema shinikizo la damu au ndio pressure yenyewe. Naam. Sasa ile kwa kawaida inatakiwa iwe katika viwango ambavyo viko sawa. Inapozidi sana au ikapungua sana, tunasema ndio pale unakuta ikizidi, kwa sababu tunasema normal range, yani viwango vya kawaida vya shinikizo la damu, yani pressure ni 90 kwa 60 kwa 100, 90 kwa 60, hiyo ni ya chini pale, lakini vile vile ile ya juu isizidi 140 kwa 90. Kwa hiyo naam,
Daktari, hapo unazungumza 90 kwa 90 kwa 60, lakini mimi sitambui hiyo 90 kwa 60 ni kitu gani?
90 kwa 60. Naam. Naam, sasa hivyo ndio kitaalam tu huwa tunavipima. Hivyo ni viwango vya ile nguvu, yani shinikizo lenyewe la damu, ndio pressure yenyewe ambayo inaifanya damu iweze kutembea. Tunaipima kwa vipimo maalum. Kile kipimo ambacho mtu anafungwa kwenye mkono kwa ajili ya kupima pressure, yani shinikizo la damu. Sasa pale ndio huwa tunaangalia vile vipimo vinatakiwa iwe hapa katikati, iwe 90 kwa 60 na isivuke 140 kwa 90. Ikipanda tu kuanzia 140 kwa 90, ikapanda kuanzia hapo kwenda juu, ndio tunasema ndugu yangu huyu presha yake, shinikizo lake la damu limepanda, na inatakiwa angalau apime kwa vipindi tofauti tofauti mara tatu, kuanzia mara tatu. Akipima kuanzia mara tatu, hizo zote zinaonekana kwamba imepanda kuanzia 140 kwa 90, imepanda kwenda juu kwa vipindi hivyo vitatu tofauti tofauti. Hapo ndo tunasema ndugu yetu huyu ana changamoto ya presha ya kupanda. Sio mara moja tu mtu kaja akapima ikapanda, tayari umemuingiza kwenye lile tatizo.
Yeah.
Inawezekana kuna sababu mbalimbali zilimpelekea hapo mpaka ikapanda, lakini ndio maana watu ili kujiridhisha tunasema angalau kwa vipindi tofauti tofauti, iwe kuanzia mara tatu, ukampima presha yake ukaikuta iko kuanzia 140 kwa 90 kupanda juu, hapo ndio tunasema ndugu yetu huyu ana tatizo la presha.
Ikapanda.
Hiyo namba moja. Kwa hiyo lazima kwanza apimwe mtu ionekane presha yake imepanda kuanzia 140 kwa 90, Alafu sasa ndo dalili zingine zinakuja. Utakuta ndugu yangu huyu anapata maumivu ya kichwa, yaani mwili unakuwa unachemka, anakuwa homa inapanda, kichwa kinauma.
Mm.
Wengine huwa wanahisi kizunguzungu, wengine inawapelekea hata kwenye masikio wanakuwa wanahisi kama kuna kelele, kuna mvumo, au wengine kama kuna filimbi.
Mm.
Wengine ndio unakuta mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio sana.
Mm.
Wengine unakuta wanapata uchovu wa mwili. Naam. Kwa hizo zote zinaambatana na pale baada ya kuona kwamba pressure imepanda, alafu ndio na hizo dalili anazo, kwa sababu hizo pia kuna magonjwa mengine, dalili hizo pia zinafanana na magonjwa mengine.
Mm. Zinatokea. Kwa namna gani sasa mtu anaweza katambua kwamba hapa hii ni presha kupanda?
Naam.
Mm.
Kwanza kabisa ndio maana huwa tunawashauri Watanzania wenzetu, unapoona umepata tatizo lolote, fika kwenye vituo vya afya, ukutane na daktari.
Mm.
Pale ndipo daktari, kwa sababu yeye ndio mtaalamu.
Mm.
Ukija kama kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wataalamu, tutakuuliza maswali mbalimbali na kuweza kufanya uchunguzi wetu na kufanya vipimo. Hapo ndio tutabaini kwamba ndugu yetu huyu ana tatizo fulani.
Mm.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikampelekea mtu mpaka unakuta presha imepanda ikatoka ile kwenye constant, tuseme ya kawaida, ikapanda juu?
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa katika sababu ambazo huwa zinapelekea kupata pressure tutazitaja vizuri, lakini pia kuna mambo ambayo ndio maana tunasema angalau mtu apimwe mara tatu kwa vipindi tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya hali mbalimbali au mambo mbalimbali ambayo mtu akimpata pressure inaweza kupanda, ni kwa sababu tu ya hizo hali.
Mm. Mm.
Ikisha tu basi imekaa vizuri na hana tatizo la pressure, ikiwemo mtu akiwa na msongo wa mawazo au mtu akipata taarifa za kushtua.
Mm.
Unakuta mtu ameambia sijui baba yako huko labda amepata ajali au labda amefariki mtu fulani.
Mm. Tunashtuka.
Kwa hali kama hizo, au mwingine anaweza akawa alikuwa na changamoto ya ugonjwa mwingine kabisa, ila umekuwa tunasema umekuwa severe, yani umekuwa umemzidi, hivyo unapandisha na presha yake, kwa sababu homa muda mwingine ikipanda sana, hata malaria tu ikipanda sana muda mwingine unakuta mtu ana tatizo lingine kabisa, isipokuwa limepanda sana, basi inapandisha na pressure.
Mm.
Na kwa hizo hali zina kawaida ya kumfanya mtu kuingia kwenye pressure, licha ya kuwa kuna sababu zenyewe haswa ambazo zinapelekea kupata nini pressure, ambayo tutazizungumza.
Mm. Pressure. Hapo umezungumza kuhusiana na pressure ama vitu ambavyo sababu ambazo zinaweza zikampelekea mtu kupata pressure.
Naam.
Lakini hivi kwamba mtu akipata pressure kwa wakati huo kutokana na taarifa ama kutokana na ugonjwa ikampata tu pap, alafu baadaye akapata huduma akakaa vizuri, hii inakuwa ni endelevu ama inakuwa imeisha kabisa?
Naam. Naam. Ndio. Wengi wao huwa inakuwa inaisha, lakini kuna wachache inakuwa tayari ni sababu imempelekea kuingia sasa kwenye tatizo lenyewe.
Mm. Mm.
Yeah, kuna wengine unakuta wanapata msongo wa mawazo, aidha unakuta mwingine alikuwa labda na biashara yake kaungua moto, au alikuwa na gari limepata ajali kwa kapata tu taarifa.
Oho. Mm.
Sasa pale pressure ikapanda ghafla. Unakuta akitibiwa na nini pale, amepewa na ushauri na nini pale, unakuta wengine inakuwa imeishia hapo. Lakini kuna wengine ndio tatizo linakuwa limeanzia hapo, linaendelea.
Mm. Linakuwa endelevu. Mm.
Naam.
Sawa, msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako na uliza swali lako kuhusiana na swala zima la presha ya kupanda. Namba yangu ya kutuma ujumbe ni 0766744292 na mimi nitapitia ujumbe wako, lakini pia daktari humo ndani anaweza kukujibu kwa swali lolote ambalo utauliza. Lakini pia 0735018440, andaa simu yako, lakini pia weka mazingira yako vizuri, alafu utapiga simu yako. Nitapokea simu tatu kuhusiana na watu ambao watauliza kuhusiana na presha ya kupanda. Kuna magonjwa mengi daktari, ambayo huenda yanasababishwa na mfumo mzima wa maisha, si ndivyo?
Naam. Asante. Naam. Naam.
Mfumo wetu wa maisha unaweza ukawa sababu ya mtu kupata presha ya kupanda.
Kweli kabisa. Naam. Katika sababu ambazo zinapelekea tatizo hili la presha ya kupanda ni mtindo pia wa maisha, kwa sababu kwa sasa hivi tunasema kwanza hatuzingatii kanuni za lishe.
Mm. Mm. Mm.
Tunapenda sana kutumia vitu vya viwandani zaidi, ikiwemo na vinywaji vyake, vitu vya kusindika zaidi bila kupendelea vya asili zaidi. Tunasema vyote tunatakiwa tule, lakini vya viwandani na vile vingine vya kusindikwa zaidi ambavyo vinapitia kwenye viwanda na kemikali Tuwe tunakula kwa kiasi, tupendelee zaidi vitu vya asili.
Mm.
Kwa kwenye upande wa lishe, namna gani tunavyoishi, tunavyokula. Unakuta mwingine yuko anatembelea gari au pikipiki, lakini hana muda wa kutembea. Unakuta muda wote yuko tu kwenye gari au kwenye pikipiki.
Hata anaenda mita 500 yuko na gari.
Ehe. Kwa hiyo ukiangalia maisha kama haya, alafu pia hatupendi kunywa maji ya kutosha, hatupendi kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtindo wetu huu wa maisha pia inakuwa sababu ya kupata changamoto ya pressure, kwa sababu unapoishi kama hivyo, mwili utaanza kuongezeka uzito na unene. Kwa hiyo mafuta mwilini yataanza kuzidi. Kadri mafuta yanavyokuwa yanaendelea kuzidi, yana kawaida ya kukaa kwenye mishipa ya damu kule ndani. Kwa hiyo inapunguza ile nafasi kule ndani. Kwa hiyo damu inapokuwa inapita, tunasema kwa sababu nafasi inakuwa imepungua pale ndani, kuna mafuta. Hivyo basi inapita kwa shida ile damu, tena kuna vimshipa vingine vidogo vidogo vinakuwa vinaziba kabisa. Hivyo basi inampelekea mtu tayari anapata changamoto ya shinikizo la damu la kupanda, yani pressure ya kupanda, yani hypertension. Naam, kwa hiyo mtindo wa maisha ni sababu pia inachochea, na vyakula pia.
Vyakula?
Na ndio maana tunasema tupendelee zaidi kutumia vyakula vya asili zaidi, licha ya kuwa mwingine atasema mbona hizo nyanya sijui mahindi yenyewe yanawekwa dawa na nini.
Yanawekwa dawa.
Naam, isiwe sababu. Ya, tunasema hivi, hiyo isiwe sababu. Na hata pia tunasema hivi, hata yale mahindi usipende kukoboa. Yaani ni vizuri ukachukua zile nafaka, usipende kukoboa, ni vizuri ukazichukua, ukaziosha vizuri kwa maji ya kutosha, ukaanika vizuri, ukaenda kusaga, unatumia. Kwa hiyo isiwe sababu mbona tunatumia dawa kwenye nafaka hizo na nini? Hiyo sio sababu. Kinachotakiwa ni namna gani unaandaa chakula chako. Pia tupendelee kula mboga mboga za majani kwa wingi, nafaka tusipende kukoboa, tusipende vitu vyenye sukari kwa wingi. Sukari tule kwa kiasi, hata chumvi pia tule kwa kiasi, tunywe maji ya kutosha, pia tufanye mazoezi. Naam.
Kwa namna gani mtu atatambua? Kuna hawa watu unakuta mtu amekutana na mtu let's say ameshapandisha pressure imepanda.
Naam.
Kwa namna gani atajua kwamba huyu bwana pressure imepanda? Kwa sababu kuna wengine unakuta akifika anaanza kupepelea.
Ni kweli.
Hajui chochote.
Naam, kwanza kabisa huku kwenye jamii tunawashauri sana, unapoona mtu amepata tatizo lolote, aidha pale amezidiwa au amedondoka, kwa sababu wengine huwa wana kifafa ambao tunasema epilepsy kitaalamu. Wengine wana kifafa, lakini wengine wanakuta anaoma tu, alikuwa tu na malaria lakini amekaa kaa nayo muda mrefu mpaka ikapanda ikazidi ikamfanya amezidiwa sana. Mwingine unakuta ana changamoto tu ya UTI ikawa kali sana. Naam. Kwa hiyo tunasema unapomuona mtu yeyote mtaani, aidha amezidiwa au amedondoka, ni vizuri kama kuna kituo cha mkamwaisha mapema kwenye kituo cha nini cha afya, kwa sababu kule ndo unakutana na wataalamu kama sisi, ili tutajua namna gani ya kumhudumia mwenzetu ili aweze tatizo lake kubainika na aweze kutibiwa, kuliko mnamchelewesha pale mtaani bila na nyinyi wenyewe hamjui kwamba anaumwa nini, alafu mnamchelewesha. Kwa hiyo tayari mnaendelea kutengeneza tatizo ambalo kumbe angewaishwa kwenye vituo vya afya, tatizo lake lingeweza kupona kwa haraka zaidi. Naam.
Msikilizaji, tuko na Dr. Abubakari hapa kutoka hospitali, kutoka Abuba Herbal Clinic ambaye tunazungumza naye mpaka saa 1 kamili za jioni. Kikubwa kwa kuendelea kuuliza maswali yako na mimi nitapitia kwa uzuri kabisa. Lakini hivi daktari, umezungumza mambo mengi.
Naam.
Lakini kuna haya magonjwa unakuta anasema kwamba haya ya watu wazee sana yanawapata wazee.
Naam.
Au haya yanawapata sana watoto, yanawapata sana vijana umri wa kati.
Naam.
Ni watu gani ambao wako kwenye hatari ya kupata haya magonjwa?
Asante sana, ni swali zuri. Kwanza kabisa nadhani nikishajibu hili swali nitaenda kuangazia zile aina za pressure na kila aina sababu zake zipi. Naam, hapo watu watakuwa wanaelewa zaidi. Tunasema tatizo la pressure, yani pressure ya kupanda, yani hypertension, huwa haichagui. Kuna aina ambazo wanapata hata mtoto anaweza kupata, lakini vile vile kijana hii watoto tu wadogo wana pressure ya kupanda, kwa sababu kuna zingine huwa zinakuwa zinarithisha moja kwa moja.
Pressure hii?
Unakuta kwenye familia baba au mama ana tatizo hilo, au unakuta kuna watoto wengine wamezaliwa tayari wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo wale pia wanapata na pressure ya kupanda. Na kwa hiyo pressure mtoto anaweza kupata, kijana anaweza kupata, mtu mzima anaweza kupata, mzee anaweza kupata. Naam.
Tupatie hizo aina za pressure.
Asante sana.
Katika aina ya kwanza kabisa ya hii pressure tunasema kitaalam tunasema primary au essential hypertension. Hii ni aina ambayo tunasema sababu zake kubwa ambayo inapelekea pressure hii, aina hii ya pressure ambayo inaitwa primary hypertension au essential hypertension, tunasema ni genetic predisposition. Hii sasa ndio tunasema inarithisha, yani historia kwenye familia. Kwenye familia kama baba au mama alikuwa au babu ana changamoto ya pressure ya kupanda, kwa hiyo inarithisha. Kwa aina hii ya kwanza ambayo inaitwa primary au essential hypertension inakuwa sababu zake kubwa inakuwa ni genetic predisposition, maanake inakuwa inarithisha zaidi.
Na hii dalili zake ni kama zile zile za kawaida.
Zinakuwa zile zile. Naam, zinakuwa zile zile, isipokuwa sasa hapa ndio utakuta watoto zaidi wanakuwa wameingia hapa. Lakini kuna wengine wanakuta ni watu vijana, kumbe alisharithi, lakini alivyokuwa kijana aidha katika sababu sasa nitazitaja hapo mbele, unakuta mwingine ndio ameingia kwenye anavuta sasa sigara au anakunywa pombe, inachochea, inaamka presha yake, kumbe tayari alisharithi.
Hakuichukulia nani.
Kwa hiyo pia, na ndio maana tunasema aina nyingi za presha, asilimia 90 mpaka 95 ya presha nyingi za kupanda ni hii aina ya kwanza, kwa sababu wengi wao wanazipata huko tangu mdogo.
Kwenye kurithi.
Mwingine unakuta dalili zinaonesha tangu alivyokuwa mdogo, lakini mwingine unakuta haijaonesha kule, lakini alivyokuwa sasa ni kijana, ameanza kujitegemea mwenyewe, ana uhuru. Kwa unakuta mwingine anaanza kutumia pombe au sigara au anaanza sasa na msongo wa mawazo. Unajua muda mwingine maisha pia muda mwingine anakuwa yanachanganya huko mtaani.
Yanachanganya.
Naam, kwa unakuta inaamka.
Aha, inachochea zaidi.
Naam, inachochea.
Sawa.
Naam.
Kupitia 0766744292 anaitwa Eric Wachai anasema namuuliza dokta, presha ya kupanda ikibaki juu muda mrefu, je, upo uwezekano wa kupanuka kwa moyo?
Ni kweli kabisa kuna madhara pale tutayataja mbele, lakini moja kati ya madhara ambayo mtu anayapata akikaa na tatizo hili la presha kwa muda mrefu, kuna wengine unakuta wametumia dawa mbalimbali, lakini tunasema ndugu yangu, hii inatibika vizuri kabisa. Tutawasiliana tu kwa sababu namba tutazitaja hapo.
Ndio.
Naam, kwa hiyo hata kama ulikuwa unaanza kukata tamaa kwa sababu ulikuwa na tatizo hili, umehangaika sehemu mbalimbali, tunawasaidia wengi tu. Kwa hiyo hiyo pia inapelekea moyo kutanuka, kwa sababu pressure kadri inavyokuwa inaendelea kukaa muda mrefu, tunasema moyo unakuwa unatumia nguvu ya ziada kuisukuma ile damu, kwa sababu inashindwa kupita vizuri. Kinachotokea nini? Moyo unatumia nguvu ya ziada kuweza kukabiliana na mabadiliko ambayo yametokea, kwa sababu damu haipiti vizuri. Hivyo basi unakuta ile misuli ya moyo inakuwa inatanuka. Kwa hiyo wengi wao wenye matatizo ya pressure ikikaa kwa muda mrefu huwa wanapata changamoto ya kutanuka kwa moyo na matatizo mengine ya moyo. Naam.
Sawa, 0735018440, endelea kupiga simu yako, laini yangu iko wazi na ninaomba nianze kwa kupokea simu hii. Halo, kwenye line. Halo. Nani mwenzangu kutoka wapi? Karibu sana kutoka Mafinga Banda Beach.
Naam, naam. Naam.
Kila baada ya muda kama una presha uende hospitali,
Naam.
uwe unachukua dawa na watu wanatumia dawa.
Naam.
Je, hizo dawa zinaweza kuletea madhara yoyote au zinaweza kumtibu ama inakuweje? Kwa hiyo tunashindwa kuelewa.
Asante.
Wanatumia dawa.
Asante sana. Kwanza wewe kwa sababu uko Mafinga, utazishika vizuri namba zangu hapo, tutawasiliana. Tunasema hivi, kwa kawaida mtu mwenye changamoto ya pressure, pressure na sukari ya watu kama wanafanana, kwa sababu wengi wao wenye pressure wanapata sukari, wengi wao wenye sukari wanapata pressure. Hii hospitali kiukweli dawa ya moja kwa moja kuweza kupona huwa hamna. Ndio maana mtu anatakiwa atumie dawa, zikisha anaenda anachukua. Lakini kwa kutumia mimea tiba na virutubisho watu wanapona kabisa tatizo hili na mambo yanakaa sawa kabisa. Kwa hiyo atazishika vizuri namba zangu pale. Kwa hiyo tunasema hiyo inakuwa ni endelevu, kwa sababu kwa kutumia vidonge pressure na matatizo mengine kama sukari huwa kwa kutumia vidonge hospitali si kwamba inapona moja kwa moja, isipokuwa inarekebisha, inakaa sawa, na ndio maana unatakiwa kila baada ya muda uende ukafanye, lakini vile vile uchukue na dawa utumie.
Sawa, ngoja nipokee simu hii nyingine. Halo, kwenye line. Halo?
Njema kabisa. Nani mwenzangu kutoka wapi? Bwana Eric, unapopiga simu yako hakikisha kwamba unapunguza sauti ya redio yako ili tuweze kusikilizana kwa uzuri, lakini kupitia 0766744292 anasema nashukuru sana daktari kwa elimu hiyo ambayo ametupatia. Hivi ni kweli kwamba kuna watu hivi daktari wanasema kwamba ngozi pia zinachangia watu kupata pressure?
Naam. Kwanza kabisa tunasema unajua hii pressure kwa kawaida tunasema ngozi, labda mtu akiwa na matatizo ya ngozi, kuna baadhi ya magonjwa yanawapata Waafrika zaidi kuliko wenzetu wazungu, lakini tunasema hii pressure kiukweli inakuwa inagusa kote kote. Naam.
Ngoja tumpokee huyu alafu endelea kulijibia hilo. Halo kwenye line. Njema kabisa. Nani mwenzangu kutoka wapi? Karibu sana kutoka Mafinga.
Naam. Asante sana, asante sana. Kwanza kabisa tunasema pressure na sukari hawa ni kama mtu na mdogo wake, kwa sababu visababishi vyake vinakuwa vinafanana. Ndio maana wengi ambao wenye matatizo ya pressure kama hajatafuta sehemu husika akapata tiba ya kuweza kupona kabisa, anazalisha sukari baadaye. Na kama alikuwa na tatizo la sukari hajapata tiba ya kupona tatizo lake, anatengeneza pressure, kwa sababu visababishi vinafanana. Ukiangalia pressure ni yale mafuta ambayo huwa yanakaa kwenye mishipa ya damu kule ndani ambayo yanapelekea damu inashindwa kupita vizuri, unapata pressure. Lakini yale yale mafuta huwa yanakwenda yanaathiri na kongosho, ambao kongosho ni kiungo muhimu ambacho kinarekebisha homoni ya insulin ambayo ndio inafanya sukari ikae sawa. Kwa hiyo ndio maana wengi wao wenye changamoto ya pressure wanapata sukari, kwa sababu kuna visababishi ambavyo vinafanana. Hata ile ile sukari ambayo inakuwa inazidi kwenye damu ina kawaida pia inabadilishwa, inakuwa glucose, ambayo mwisho wa siku ile glucose inabadilishwa inakuwa mafuta ambayo tunasema ni cholesterol. Kwa hiyo haya matatizo yanazungukana hapa tunasema. Naam.
Sawa. Kupitia 0766744292 msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako, lakini pia 0735018440 endelea kupiga simu yako. Laini yangu iko wazi hivi sasa kwa ajili ya kuuliza swali lolote kwa daktari kuhusiana na swala zima la presha ya kupanda. Hivi kuna mtu anaweza tuseme kuna matatizo ambayo yanatokea kwenye mwili wa binadamu kutokana na presha ya kupanda?
Ya, ni kweli.
Kama yapi?
Naam, kwanza kabisa mtu akiwa na changamoto ya presha ya kupanda kuna uwezekano mkubwa akapata tatizo la stroke, yani tunasema kiharusi, kupooza. Wengi wao ni matatizo ya pressure. Kama ukikaa nayo kwa muda mrefu bila ya kupata matibabu inakwenda inampelekea mtu anapata changamoto ya stroke. Ndio maana wengi wenye pressure wanapata stroke. Wengi wao wenye stroke ukiwafuatilia vizuri alikuwa na pressure. Kwa hiyo haya tunasema ni katika madhara ambayo mtu anaweza akayapata.
Na hii inakuja baada ya muda gani?
Tunasema muda wowote, kwa sababu kuna kuwaga na yale madhara ya haraka haraka, alafu kuna yale ya muda mrefu. Naam. Unaweza mtu, yani kwanza kwa kawaida ili mtu agundulike kwanza, ukigundulika leo kwamba una pressure ya kupanda, si kwamba imeanza leo au jana. Yaani miaka 5 nyuma tayari ulikuwa nalo hilo tatizo. Ila bado halijagundulika. Naam.
Sawa. Msikilizaji wa Nuru FM, endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0766744292. Niko na Dr. Abubakari kutoka Abuba Herbal Clinic ambaye tunazungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na presha ya kupanda. Basi ni wakati wako hivi sasa kuuliza swali lolote na daktari yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi anakupa majibu ya ule mfupa mgumu ambao unashindwa kuung'ata. Mimi naitwa Fabiola Bosco, tarejea hapa baada ya dakika chache. Ngoja tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa nitakuwa na wewe kwa ajili ya kupokea ujumbe wako, lakini pia kupokea simu yako.
Naam, watu wanatakiwa waulize swali lolote.
Amepiga simu. Mpokelee.
Pokea tu, pokea. Watu waulize swali lolote. Hata kama liko
Wahakikishe damu hiyo ni salama.
Karibu katika kipindi cha Ni Wakati Wako, kipindi ambacho kinaangazia zaidi masuala ya usuyo afya.
Hapo manake nitaenda kwenye ile aina ya pili ile. Nitaenda kwenye aina ya pili ile ambayo nimeiachia.
Ah, sawa. Daktari, wewe ukiona kuna vitu ambavyo una nani, viongezee, viongezee.
Sawa.
Usinani sana. Hivi mtu mfano mwenye presha ya kupanda, tukisema abadilishe mfumo wake wa maisha, atumie sana vyakula gani ambavyo vinaweza vikaondoa hii?
Maisha, Kwanza kabisa unajua nini? Huwa tunasema watu watumie vyakula vya asili zaidi. Tukisema vya asili, unajua sasa ndio vyakula gani? Ni kwamba nafaka haitakii kukoboa. Ugali mzuri ni dona, isipokuwa tu maandalizi tu.
Watu
Mboga mboga za majani. Ukiangalia yaani mimi ukizunguka kwenye yale mashine ambazo wanasaga, wengi wanasaga sembe. Yaani mpaka uweke oda, nataka dona. Ushaona? Kwa watu wanakula sana sembe. Kwa hiyo mtu akibadilika hapo, mboga mboga za majani, matunda, hivyo vingine vyote unatakiwa kula kwa sababu, lakini kwa kiasi. Yeah, soda nini unakunywa lakini kwa kiasi. Usizidi. Sasa mwingine unakuta kila siku anaagiza chips, soda, chips, soda. Ushaona? Yaani ukibadilika kuna mabadiliko makubwa utaanza kuyaona. Hata ile pressure yenyewe haitomsumbua kama vile ambavyo asingebadilika. Yeah, nyama nyekundu unakuta watu wanatumia sana nyama nyekundu. Na mtu anatakiwa apendelee nyeupe zaidi kiasi kwa sababu mafuta yake hayagandi. Yeah. Kwa hiyo unakuta mwingine akaanza na kufanya fanya mazoezi na kujitahidi kunywa maji ya kutosha. Unajua maji ni dawa kubwa sana, ila watu hawajaelewa. Kwa hiyo unakuta hata kama alikuwa na changamoto ya pressure, zile athari za pressure zinakuwa kwake hazionekani sana. Na inakuwa tofauti na yule mwingine.
Kama utakuwa na kitu kingine ambacho tutamani uzungumze, nikuulize ili ukinanili.
Naam. Sawa. Kuna hiyo aina ya pili ambayo pale nitakuwa naendelea kwenye ile aina ya pili, nitataja na sababu zake, alafu tutakwenda kwenye yale madhara kule, sababu yako madhara mengi mtu anaweza kuyapata kadri muda unavyokwenda, lakini kwanza nigusie hivyo ile aina ya pili ili nitaje na sababu zake, alafu tunakwenda kwenye yale madhara kwa upana, alafu sasa hayo mengine mengine atakuwa yanaendelea. Naam.
Tumerejea tena msikilizaji wa Nuru FM. Kikubwa kuendelea kushukuru kwa uzima na afya ambayo utakuwa umepatiwa, kwa sababu ni fursa ya bure kabisa. Lakini kumbuka kabisa hiki ni kipindi cha Ni Wakati Wako, kipindi ambacho kinaangazia masuala mazima ya kiafya. Hasa ni wakati wako wewe kutuma ujumbe wako, lakini pia kupiga simu yako kupitia 0735018440 kwa swali lolote utakalokuwa nalo. Na siku ya leo kumbuka, niko na Dr. Abubakari kutoka Abuba Herbal Clinic ambaye tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na presha ya kupanda ambayo inaonekana kwamba imekuwa ni changamoto kwa jamii zetu. Daktari, pale ulikuwa unatupa aina ya hizi presha, lakini umetutajia moja, aina ya kwanza.
Naam. Aina ya kwanza ile. Naam.
Tupatie hiyo aina nyingine.
Asante sana. Aina ya kwanza kama tulivyosema inaitwa primary au essential hypertension na tukaelezana pale. Aina ya pili inaitwa secondary hypertension. Hii tunasema sasa kunakuwa na sababu, kunakuwa na ugonjwa mwingine au sababu nyingine ambayo inapelekea pressure kupanda. Ile ya kwanza tulisema haswa inakuwa sababu yake kubwa ni kurithi, yani kwenye vinasaba zaidi inarithisha. Lakini hii ya pili sasa ambayo inaitwa secondary hypertension, sababu zake ndio hizi ndugu yangu. Namba moja tunasema kama ulikuwa na changamoto ya matatizo ya figo. Kama ulikuwa na matatizo yoyote ya figo, kwa sababu figo kazi zake, miongoni mwa kazi zake ni kutoa taka mwili, lakini pia kurekebisha kiwango cha pressure mwilini. Kwa hiyo kama ulikuwa na matatizo ya figo, aidha kuna mawe kwenye figo au figo imefeli, au UTI za mara kwa mara zikaenda zikaathiri figo kwenye machujio, kwenye nephrons zile. Kwa hiyo tunasema inakuwa sababu kama figo kwenye figo kuna shida, hiyo inakuwa sababu ya kupata changamoto ya pressure ya kupanda. Sababu nyingine ya kwenye hii aina ya pili ambayo inaitwa secondary hypertension, kama ulikuwa na tatizo la kisukari. Kama ulikuwa na ugonjwa wa kisukari ndugu yangu na hujapata tiba, umekaa nao kwa muda mrefu, unakwenda unazalisha tatizo la pressure ya kupanda, na ndio maana niligusia hapo nyuma kidogo. Naam.
Ni kwa sababu yale mafuta ambayo na ile ile sukari ambayo inazidi kwenye damu ina kawaida ya kwenda kubadilishwa kwenye ini. Ini ndio ina kazi ya kubadilisha ile sukari na kwa glucose na aina zingine zingine za sukari. Sasa ile sukari kadri inavyozidi, alafu zile seli za mwili ambazo zinatakiwa ziichukue ile sukari kuitumia, zinashindwa kuichukua. Kwa hiyo inavyoendelea kuzidi inabadilishwa, inakuwa mafuta. Inatengeneza pressure ya kupanda. Naam.
Kuna madhara yoyote ambayo mtu anaweza akapata kutokana na hii pressure?
Ni kweli kabisa, madhara yako mengi, ikiwemo madhara ya kwanza ndio kama vile tumesema unaweza ukapata changamoto ya stroke, yani kiharusi, kupooza. Kwa hiyo tunasema hayo ni katika madhara ambayo unaweza ukayapata kama tatizo hili la pressure ya kupanda haujalishughulikia mapema kuweza kutibika moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukapata stroke, yani kiharusi, unapooza mwili. Upande mmoja unakuta umepooza. Lakini madhara mengine tunasema hivi, mtu akiwa na changamoto ya pressure ya kupanda akakaa nayo kwa muda mrefu anapata matatizo ya moyo. Ndio pale unakuta moyo unatanuka, kwa sababu moyo utaanza tunasema unakuwa unatumia nguvu kupitiliza, yani nguvu ya ziada kukabiliana na yale mabadiliko ya ile pressure ambayo imepanda. Hivyo unakuta ile misuli inakuwa inatanuka, ndio unasikia pale moyo umetanuka au moyo umejaa maji. Naam, kwa hiyo madhara hayo unapata matatizo ya moyo. Lakini madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ndugu yangu ukikaa na tatizo hili la pressure kwa muda mrefu, kwanza kabisa tunasema unakuta hata zile hisia kwa sababu inakwenda inaathiri na kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hiyo unakuta ile hamu na hisia ya kushiriki tendo la ndoa inakuwa inapungua. Ndio maana tunasema sasa hivi ndoa nyingi, mahusiano mengi yanakuwa yanapata shida, hasa kwa wale ndugu zetu wenye changamoto za pressure. Naam, kwa hiyo tunasema inakuwa inapunguza ile hamu na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kwa sababu hisia zinakuwa zinapungua. Lakini vile vile tunasema katika sababu tulisema ni hiyo sukari, lakini vile vile katika madhara ukikaa na changamoto ya pressure ya kupanda kwa muda mrefu inatengeneza sukari. Naam, kwa hiyo unaweza ukapata tatizo la kisukari, yani sukari ya kupanda kama walikuwa na changamoto ya pressure ikakaa kwa muda mrefu bila kupata tiba.
Tatizo juu ya tatizo.
Naam. Lakini vile vile unaweza ukapata changamoto, unakuta mwingine, hizo tunasema changamoto za muda mrefu, pressure inakuwa inapanda sana mpaka inampelekea mtu anakuwa kwenye coma state. Yaani coma state ni ile kwamba unakuta mtu amepoteza fahamu, amelala tu kitandani. Yaani mtu hapo anaweza akalala hata miezi 5, mwaka mmoja, yupo tu kitandani, haongei wala nini. Hiyo ndio inaitwa coma state. Manake hiyo kitaalamu ndio inaitwa malignant hypertension. Ni katika changamoto za pressure, ukikaa nayo kwa muda mrefu inapelekea mtu anakuwa anapata issue kama hizo. Lakini vile vile unakuta mwingine macho uwezo wake unapunguza kuona. Ndio unakuta uwezo wa macho kuona unapungua. Hapo sasa ndio unakuta kwenye mikono pamoja na miguu wengine wanaanza kuhisi ganzi, uchovu unakuwa mkubwa sana kwa sababu inakwenda inaathiri kwenye moyo. Kwa hiyo unakuta mwingine akitembea kidogo kashachoka.
Amechoka.
Naam, ule umbali ambao alikuwa anaweza kutembea, unakuta pale njiani anasimama hata mara mbili, anakaa chini. Ndio unakuta jasho zinatoka nyingi kwa sababu inaathiri moyo, mtu anachoka kupitiliza. Kwa hiyo madhara ni mengi sana mtu anaweza akapata kama hajashughulikia tatizo hilo mapema.
Kuna watu wengi sana ambao wanaviepuka vyakula lakini pia wanaepuka matunda na vitu vingine kama hivyo. Mtu akishagundua kwamba hapa nimepata hii changamoto ya presha ya kupanda, atumie vyakula gani sana ambavyo vinaweza vikapunguza hii tatizo?
Asante sana. Kwanza kabisa tunawashauri ndugu zetu wa Tanzania, hivyo vyakula vya viwandani na vinywaji tutumie, lakini tutumie kwa kiasi. Tupendelee zaidi kutumia vyakula vya asili zaidi. Tunaposema vyakula vya asili tunamaanisha zile nafaka usizikoboe. Ya nafaka zako unapokuwa unaziandaa, osha kwa maji ya kutosha ndugu yangu, zinakuwa hata kama ulikuwa ulipulizia dawa na nini, tumia maji ya kutosha, osha vizuri, anika, nenda kasage nafaka zako. Kwa hiyo nafaka zozote, iwe mahindi, iwe mtama, iwe sijui uwele, sijui nini, usipende kukoboa. Hiyo namba moja. Namba mbili, tupendelee pia kutumia mboga mboga za majani kwa wingi pamoja na matunda. Matunda hapa tunasema ni matunda mbalimbali, isipokuwa watu wenye changamoto ya pressure, ndizi mbivu, yani zile ndizi za kuiva, ndizi mbivu, sio za kupika, zile ndizi ambazo zimeiva, ndizi mbivu, zile zenye sukari.
Zile tunasema wasipendelee kutumia kwa sababu ina kiwango kingi cha madini ya potassium.
Kwa hiyo ndizi zile zinazoliwa zikiwa tuseme zimetoka zikiwa zimeiva toka huko haziruhusiwi.
Ndizi mbivu mbichi. Naam. Kwa sababu zile akitumia kwa wingi inapandisha pressure. Kwa hiyo katika matunda hayo tu ndio awe makini nayo, lakini mengine mengine wanaweza kutumia, ila ndizi mbivu unatakiwa utumie kwa kiasi kidogo au uache kwanza mpaka tatizo lako liwe limekaa vizuri kabisa.
Ndizi.
Naam, lakini pia matumizi ya chumvi. Chumvi kwenye vyakula vyako weka kiasi ndugu yangu, kwa sababu chumvi unapokuwa unatumia kwa wingi zaidi alafu haunywi maji ya kutosha, unapata tatizo ndugu yangu. Hata kama huna pressure, tunasema kiafya si nzuri kutumia chumvi nyingi alafu hunywi maji ya kutosha. Kwa hiyo tujitahidi tutumie chumvi ya wastani, pia sukari iwe ya wastani, lakini vile vile tuwe na utaratibu wa kunywa maji ya kutosha. Huwa mara nyingi kiwango cha maji huwa kinategemea uzito wa mtu, lakini pia na hali ya hewa ya mazingira husika. Unajua hizi nyanda za juu huku kuna hali fulani ya baridi.
Baridi.
Kwa hiyo huku tunasema maji huwa hayapotei mengi, lakini huwa kuna kiasi angalau, si tunasema angalau basi isipungue glasi 8. Licha ya kuwa maji yanategemea uzito wa mtu. Yeah. Yani hili ni somo kabisa tutakuja kuzungumza, somo la vyakula. Naam.
Sawa, kuna watu wameuliza anatumia matunda gani ili apone kabisa, nadhani.
Kwanza kabisa tunasema mtu akishapata tatizo, licha ya kuwa atashauriwa hivi vitu, ni vizuri apate tiba ili tatizo liishe. Alafu sasa tatizo likiwa limeisha ndio sasa hapo ni mama, lakini tayari una tatizo la pressure, ni vizuri kwanza upate tiba.
Aanze sasa kufuata ule mtiririko mzuri.
Alafu sasa hivi vingine vinaendelea kuja, na kama utaweza kunitafuta basi nitakushauri zaidi, na kama utaweza kunitafuta nitakushauri zaidi kuhusiana na vyakula hivyo. Lakini kama tayari una tatizo ndugu yangu, ni vizuri kwanza uhakikishe unalitibu, linaisha tatizo, alafu sasa huu ushauri mwingine wa vyakula sasa huyo unaendelea kuzingatia. Na yule ambao tayari hana tatizo hili, basi awe pia anajitahidi kuzingatia kwenye vyakula zaidi, mtindo wa maisha, ili asipate.
Oho.
Naam.
Sawa, 0735018440 nitapokea simu moja tu jioni ya leo, lakini pia endelea kutuma ujumbe wako. Mimi naitwa Fabiola Bosco, niko na Dr. Abubakari kutoka kituo kipo pale Mafinga kinaitwa Abuba Herbal Clinic, ambapo tunazungumza naye mengi kuhusiana na swala zima la presha kupanda. Hasa kazi ni kwako tu kuendelea kuchukua ushauri ambao daktari amekushauri, lakini pia kuhakikisha kwamba unafuata mtiririko mzuri wa maisha, kwa sababu maisha yetu ama mfumo wetu mzima wa maisha ndio unaotuamulia afya zetu ziweje, si ndivyo?
Naam, ni kweli kabisa.
Daktari, unaweza sasa ukatusamaraizia ile kwa pamoja, kwa sababu kuna watu wengine hapa naona kuna jumbe nyingine mtu inaonekana ndo amekutia katikati na maana elimu hajaipata kwa uzuri.
Naam. Amekutia katikati. Naam. Asante sana. Leo bwana, changamoto ambayo tunazungumza ni pressure ya kupanda ambayo kitaalamu inaitwa hypertension. Ili mtu agundulike kwamba ana tatizo la pressure ya kupanda, kwanza kabisa amekwenda hospitali akapimwa kwa kutumia vipimo mbalimbali. Kile kipimo ambacho watu wanatumia pale, anafungwa hapa kwenye mkono, kile ndio kinapima hiyo pressure, shinikizo la damu. Manake inatakiwa isizidi 140/90. Kwa hiyo mtu ukipima angalau kwa vipindi tofauti tofauti kuanzia mara tatu kupanda juu, pressure yako ikapimwa ikawa inachezea kuanzia 140 kwa 90 kupanda juu, tayari hiyo ni dalili ya kwanza au ishara ya kwanza ambayo inaashiria una tatizo la pressure ya kupanda. Alafu ndo zinafuata dalili zingine kwamba inaambatana na maumivu ya kichwa, unakuta kichwa kinauma sana, wengine unakuta anahisi kizunguzungu, wengine unakuta kwenye masikio anahisi kama vile kuna mvumo unakuja, yani gari kama inakuja alafu hakuna gari, yani kuna mvumo au kuna kelele au kama filimbi hivi anahisi kwenye masikio. Lakini wengine unakuta wanachoka sana, mwili unakuwa mchovu sana. Lakini wengine unakuta jasho, hasa nyakati za usiku, jasho linakuwa linatoka sana mwilini, anakuwa anatoka sana na jasho. Lakini mwingine unakuta kadri muda unavyokuwa unaendelea, tatizo linaendelea kuwa sugu, ndio unakuta na mwingine anaanza kupata na matatizo mengine, macho yanaanza kupunguza uwezo wake wa kuona, lakini vile vile kuhisi ganzi kwenye mikono na miguu. Kwa hiyo dalili zinakuwa zinaongezeka kadri tatizo linavyokwenda. Katika sababu ambazo zinachochea kupata tatizo hili Kuna aina kubwa mbili za hii pressure. Katika aina ya kwanza ambayo inaitwa primary au essential hypertension, sababu yake kubwa tunasema genetic predisposition, manake wengi wanakuwa wanarithi kwa sababu inakuwa katika vinasaba zaidi, na hii tunasema asilimia kubwa, asilimia 90 kwa 95 wengi wao ambao wenye pressure ya kupanda ni hii aina ya kwanza ambayo inaitwa primary au essential hypertension. Aina ya pili ambayo tunasema secondary hypertension, hii sababu zake tunasema unapokuwa una changamoto ya kisukari, ugonjwa wa kisukari, hiyo inakuwa sababu ya kupata aina hii ya pili ambayo inaitwa secondary hypertension. Sababu nyingine kama ulikuwa na magonjwa ya figo, aidha figo ina mawe au figo imefeli na matatizo mbalimbali ya figo. Figo inapokuwa na shida, pressure huwa inapanda. Kwa hiyo hii aina ya pili ambayo inaitwa secondary hypertension, figo, matatizo ya figo. Lakini vile vile ndugu yangu, mtindo wa maisha, kama hauzingatii kanuni za lishe, haufanyi mazoezi, haupendelei vyakula vya asili zaidi, unene pamoja na uzito unazidi mwilini, mafuta yanazidi mwilini, tayari inakuwa sababu ya kupata aina hii ya pili ambayo inaitwa secondary hypertension. Naam, kwa hiyo tunasema sababu ziko nyingi na aina kubwa ziko kama hizo mbili, primary pamoja na secondary. Sasa madhara yapi ambayo unaweza ukayapata ndugu yangu kama umekaa na tatizo hili kwa muda mrefu? Namba moja tunasema unaweza ukapata stroke, yani kiharusi. Ndio unakuta mwingine anapooza upande mmoja, iza wa kulia, unakuta upande mmoja kuanzia kwenye kichwa juu mpaka kwenye mguu unapooza. Kwa hiyo inaitwa stroke, yani kiharusi. Lakini madhara mengine ambayo unaweza ukayapata, moyo unakuwa unatanuka, ile misuli ya moyo unakuwa unatanuka kwa sababu moyo unakuwa unafanya kazi ya ziada kuweza kukabiliana na mabadiliko ambayo yanatokea. Lakini vile vile madhara mengine ambayo unaweza ukayapata, tunasema unaweza ukapoteza fahamu moja kwa moja, ukapata kitu kinaitwa malignant hypertension, maana unaingia kwenye coma state. Yaani ni kwamba unakuwa wewe ni wa kulala tu kitandani, hauongei. Unaweza ukawa unatazama lakini huongei chochote. Umekaa tu pale, huwezi kunyanyuka wala huwezi kunyanyuka wala kujisogeza kokote, upo tu kitandani.
Unakula?
Naam, hiyo ndio inaitwa malignant hypertension, maana mtu anaingia kwenye coma state. Kwa tunasema madhara ni mengi ndugu yangu. Hata kuna wengine unakuta wenye changamoto hii ya pressure ya kupanda, kama ile hamu, hisia za kushiriki tendo la ndoa zinakuwa zinapungua. Msigombane ndugu zangu, muweze kutafuta wataalamu. Nitataja hapo namba zangu za simu ili mwenzako aweze kutatuliwa tatizo lake ili muendelee kufurahia ndoa yenu kama kawaida.
Sawa. Msikilizaji, kuna watu wengi sana ambao wameomba namba za simu wakiomba kwamba waendelee kupata elimu zaidi.
Naam. Kweli.
Dr. Abubakar unaweza ukampigia kupitia 0629 614613, 0629 614613. Lakini pia unaweza ukampigia kupitia 0766 698995, 0766 698995. Unaweza ukampigia ili aendelee kukufafanulia kama kuna dalili zozote ambazo unaziona, basi anaweza kukufafanulia kwa uzuri kabisa. Daktari, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Karibu sana studio za Nuru FM.
Asante sana sana. Mimi ningeomba niwakumbushe kitu. Namba zangu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13.
Sawa, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Msikilizaji, panapo majaliwa basi tukutane Jumapili nyingine ijayo ambayo na